Wakati watu wengine wanasema okay, sasa hivi hatutaki kusikiza nyimbo za mapenzi, wasanii msituletee nyimbo za mapenzi, tunataka nyimbo zingine. Sijui Jux amesema no, not for me bana, mimi let me talk about love a little bit. Unajua eh? Jux ameachia ngoma mpya bana, ngoma yake inaitwa Majo au See Body. Majo ndo ki Nigeria hiki bila shaka. Sasa See Body, as I'm talking right now, ina masaa kadhaa tu tangu imetoka. Imetoka siku ya leo, yani tarehe moja, I mean tarehe moja Disemba, imetoka siku ya jana, sorry. Tarehe 1 Disemba 2025. Sasa Majo ni ngoma ambayo Jux nafikiri ameifanya maalum kuelekea kwenye tour yake hiyo ya Nigeria. Ana show yake mwezi huu wa 12 Nigeria. So nafikiri hii ngoma ameidedicate huko. Ukisikiliza hii ngoma Jux kama kawaida alivyotoa Enjoy, nakumbuka ilikuwa kama ni mwezi wa 12 mwaka juzi mwaka jana, let me see here. Sasa na hii inaenda mle mle, ni ngoma fulani za ushereheshaji. Karibu sana sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry, niko hapa na Silent Ocean. Unawatambua hawa kama simba wa bahari, na ukiagiza nao haujapoteza. Lakini pia biashara yako inahitaji sana cargo kama Silent Ocean. So make sure unapata huduma za Silent Ocean kwa sababu hautojutia. Niko nao hapa sasa, nilikuwa nakwambia kuhusiana na Enjoy ya Jux na Diamondplatnumz. Hii ilitoka, okay, ilikuwa August 7, 2023, lakini Enjoy ni miondoko ile ile ya inaitwa Majo eh? Majo au Sibadi. Sibadi. Okay. Na Sibadi imeandaliwa na Estukizi Zombie himself, na hii sio project ya kwanza kwa Estukizi na Jux kwa sababu mara kadhaa wamefanya kazi pamoja. Hata Enjoy ni Estukizi aliiandaa. So yeah, umekuwa mwaka mzuri sana kwa ulikuwa mwaka mzuri kwa Jux tangu pale alipoanza tu kumtambulisha mpenzi wake Priscilla. Kwa hiyo 2025 ikawa kama mwaka wa baraka kwake. Ndo hivyo, sema kuna hizo zilizotokea kuvunjiwa duka na nini, lakini kama kauli zile za watu wenye shukrani anasemaga I'm counting my blessings. So yeah, Jux ameachia ngoma yake mpya, ngoma ambayo nafikiri ni kuelekea kwenye show yake ya Nigeria, kwa sababu hata jina la ngoma tu tunaona Majo. Majo ni matamshi fulani au maneno fulani ya Kinigeria. And ukisikiliza Majo unasikia sauti za kike. Sijajua kama ni Nandi huyu au ni nani, lakini unasikia unazisikia hizo sauti za kike huko ndani. Nafikiri ndo alichotaka kukifanya mwenyewe. Lakini pia as I told you, Jux ana tour yake, I mean show yake anaenda kufanya Nigeria. Inaitwa Juma Jux in Lagos. Na hii itakuwa tarehe 18 ya mwezi huu wa 12 mwaka huu 2025. So nafikiri hii ni project ambayo anataka kwenda nayo huko Nigeria. So Jux ni mmoja kati ya wasanii wachache sana ambao wametoa ngoma kuanzia Oktoba 29 mpaka leo tunavyoongea. Ni wachache sana. Unamweka Jux, unaweka Kings, wakina Alikiba, msanii gani mwingine ameachia ngoma? Hii Reason ya nani lini ya Zuchu. Niangalie ni lini. Reason Zuchu ina siku 10. Yeah, Zuchu naye ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao wameachia wimbo baada ya 29 Novemba. Aliachia, I mean 29 Oktoba, aliachia Novemba 22. Ni wachache sana sana ambao wameachia ngoma. So unamweka Jux hapo, unamweka Zuchu, unaweka Kings wakiongozwa na Alikiba, Alikiba pia ameachia ngoma yake mwenyewe December. I mean, yes, inaitwa December. So yeah, anaungana na hiyo nini tunasema hiyo list. Wakati huo baadhi ya watu wanaendelea kama wanazikataa ngoma zao. Naona baadhi ya watu wanasema jamani, wasanii huu ndo mwezi wao wa kupiga pesa. By the way, ilikuwa ni tangu mwezi wa 11 ilibidi wao wameanza shows na nini, lakini hakuna shows, hakuna nini. Na hata unaona kama hivi watu wanawachia ngoma, wanaachia kama hivyo. Reason ya Zuchu, unaona ngoma ya wakina Diamond, I mean, eti Diamond, Alikiba, unakuja kumwona Jux kama hivi. Ni wachache sana ambao wameachia, na ni kipindi ambacho labda huenda huwa tunapata ngoma nyingi sana za wasanii kwa sababu wanajua ni kipindi chao cha show, so lazima wawe na playlist fulani heavy ambayo wataimba na mashabiki zao. So Jux ameungana na hao wengine, ameachia hiyo Majo au Si Body, Si Body. Naongea ki Nigeria sasa. So yep. Kama umepata nafasi ya kuisikiliza unaweza ukawa na comments tofauti tofauti, na hata alivyoiweka kwenye nini, kwenye hii cover yake, unaona kuna Uafrika fulani hivi ambao umekaa kwenye hiyo cover kama vi nini tunasema hivi, sijui tunaviitaje hivi, vinyago, yeah, vinyago. So ameachia Majo Juma Jux. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona posti zake akiwa anaipromote, lakini ukipita YouTube pia utaona akiwa ameiachia pale. Unaweza ukaisikiza kama ikikupendeza. Lakini pia ndo hivyo anaungana na Alikiba ambaye ameachia December, lakini pia Kings Music ambao wameachia Rafiki, and then Zuchu ambaye ameachia Reason. Hawa ni baadhi ya wasanii ambao wameachia ngoma baada ya tarehe 9, I mean tarehe 29 Oktoba, ikiwa na maana wanajaribu kuzungumza na mashabiki zao. Unajua it's been a while, na kwa kipindi hiki cha miezi hii ya holiday, au niseme holiday season, inakuwaga ni kipindi ambacho tunapata ngoma nyingi mpya kutoka kwa wasanii, ni ngoma za kusherehekea. Japo inakuwaga ngoma za mapenzi sana, ngoma za okay, sio za mapenzi za kupati sana. Alikiba yeye ametoa ya kwake kama anamlalamikia ex wake, it's like unajua Zuchu yeye ametoa yake anamsifia mpenzi wake, Jux na yeye ametoa yake anamsifia mpenzi wake, lakini inachezeka. Zuchu ametupa Sweet Leg nafikiri, Jux ametupa magoma ya kuruka nayo hapa, ya kuruka nayo, and then Ali ametupa ya kwake kama nilivyokuambia. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment.